Licha ya hilo, shangwe la Bomba Mbili FC katika mchezo wa nusu fainali ya pili uliozikutanisha Bomba Mbili dhidi ya Mji Mwema, lakini Kigoma na shangwe la Bomba Mbili halikutosha kuipa matokeo timu hiyo baada ya dakika 90 za mchezo huo kukamilika kwa sare ya goli 1-1. Mikwaju ya penalti ikaamua mchezo huo kwa Mji Mwema kusonga mbele wakishinda penalti 5 dhidi ya penalti 4 za Bomba Mbili. Viongozi wa Mji Mwema FC, nahodha pamoja na kocha, walikuwa na haya ya kusema.
Si ya mafanikio, mimi napenda cha kwanza kumshukuru kocha wetu anayetusimamia mazoezi, ndio maana tumpambana vijana, japokuwa makosa kwa madogo madogo, lakini tulishindwa kutumia nafasi, ila Mungu amtujalia tumpata ushindi kwenye matuta.
Okay, hali ya mchezo ilikuwaje?
Hali ya mchezo ilikuwa ni nzuri kama mashabiki walivyoona, yani ni tumepambana, ilikuwa 50 kwa 50 yani. Wao wanashambulia, sisi tunashambulia.
Okay, umepata nafasi ya kuingia fainali ambayo unacheza kesho. Maandalizi ya kuingia kwenye fainali yako vipi?
Maandalizi ya kuingia kwenye finali, sisi tumeshajipanga, finali tunachukua tunapeleka katika kata Mji Mwema. Kiburi tunacho kwamba sio sisi kuwa tupo fiti, tuna mazoezi na kuna wachezaji wengi wameenda kushiriki katika ligi daraja ya tatu. Kwa hiyo kesho watakuwepo wote, tutakuwa full mkoko na finali tuna uhakika kuchukua.
Leo mmekuja uwanjani kwa kusuasua sana. Tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ilikuwa organization ilikuwa poor. Viongozi ambao tuliachia kazi ya kusimamia wamepata kidogo udhuru. Kwa hiyo vijana kujikusanya wenyewe imekuwa ni vigumu.
Okay, kuiunganisha timu na mmepata matokeo. Ilikuwaje na ulifanyaje mpaka watoto wakana na morali kubwa?
Wadogo walikuwa na morali kubwa kwa sababu mazoezi kwanza tunafanya kwa pamoja, lakini vile vile tumewaahidi zawadi ile tutakayopata wanagawana wenyewe. Kwa hiyo wenyewe wakaona bora tupambane tugombanie hela hii.
Kesho mnaingia fainali, maandalizi yako vipi?
Maandalizi sio mabaya. Nashukuru Mungu, maandalizi mazuri. Kuna viongozi ambao leo hawakuwepo, washapata taarifa na wenyewe wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaendelea chini kwa chini.
Okay, unalipa la kuambia wapenzi wa timu ya Mji Mwema na wananchi wa Mji Mwema kwa ujumla?
Nimwambia wananchi wa Mji Mwema kwamba vijana tumekuja kupambana. Tuko vizuri na ushindi utaenda Mji Mwema kama kawaida. Kwa hiyo asubirie tu hela hiyo, kombe linafika.
Bomba Mbili FC licha ya kupoteza, wao wanasema jicho lao sasa ni katika mchezo wa mshindi wa tatu.
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa tumepata injury moja ya Arnold, lakini mchezo ulikuwa mzuri. Tumecheza kipindi cha kwanza imekwenda bila bila, kipindi cha pili tukaenda tukaforce, tukapiga pasi, tukafunga goli na wao wakapata nafasi ya kurudisha kwa sababu tulikuwa hatujamaki vizuri. Lakini all in all ni kwamba mashindano ni mazuri na mchezo ulikuwa mzuri. Lakini vijana wangu wamepambana kadri mlivyoona na mpaka tumefikia kwenye penalty.
Labda nafikiri ni kipi kimefanya mpaka mpoteza mchezo wa leo?
Penalty haina mwenyewe. Penalty ukifanya makosa golikipa anatoa, lakini all in all ni kwamba sisi tumecheza vizuri kulingana na nafasi tulizozipata. Tumeitumia moja, tumekosa nafasi nyingi, lakini naamini kabisa kwamba mashindano yanayofuata tutarekebisha pale ambapo tulikuwa tumekosea.
Okay, kesho ni mchezo wa mshindi wa tatu. Labda maandalizi yako vipi?
Sisi muda wote tuko tayari kwa sababu tumeambiwa kesho tunacheza saa 8 mshindi wa tatu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kesho tutapata hicho ambacho tunachostahili kwa mshindi wa tatu, tutapata matokeo mazuri, na kwa sababu ushahidi ni uwanjani. Mpira mchezo wa matokeo, ingawa matokeo mengine yanauma sana kama ya leo.
Okay, labda unalipi la kuambia mashabiki wa Bomba Mbili na wana Bomba Mbili kwa ujumla?
Bomba Mbili ni ya kwetu, Bomba Mbili ni ya kwao, na mchezo wa mpira ndivyo ulivyo, lazima ukubaliane na matokeo, lakini naamini kabisa kwamba mashindano yanayokuja tutafanya vizuri zaidi.
Naitwa Profesa Madanga, mtoto Chikeni Mwansonge hapo, chai kwenye kisima, vitumbua kwenye mti, pesa za kutikisa.
Aje.
Mchezo kusema kweli ni mzuri sana, ila naumia sana na timu yangu ya Bomba Mbili City na roho inaniuma, ila nimekubali nimeshindwa. Nimeshindwa, timu pinzani imeweza kushinda kwa penalti 5. Bahati mbaya mimi timu yangu imekosa penalti moja, ila namshukuru Mwenyezi Mungu, nitajipanga kwa timu nyingine.
Okay. Maamuzi ya refari umeonaje?
Refa hatuwezi kumlaumu. Refa yupo sawa kwenye maamuzi yake kusema kweli. Sisi kama mashabiki bwana, siku zote maneno yetu mashabiki hatulizikagi. Ila refa kama refa yupo sawa.
Mashindano kwa ujumla umeonaje?
Mashindano mazuri na yaendelea kwa mazuri, na tunashukuru kwamba kila mmoja amelizika na mashindano, amependezewa hadi wadogo zangu naona. Tunashukuru mashindano mazuri.
Kesho ni mchezo wa mshindi wa tatu, mnacheza saa 8 hapa. Vipi kama mshabiki, matumaini kwa timu yako?
Matumaini kwa timu yangu, nachukua mshindi wa tatu, nachukua na uhakika mshindi wa tatu nachukua na uhakika 100% kama mimi mwenye timu, na uhakika profesa nipo.
Okay, unalipa kwa mashabiki wa Bomba Mbili kwa ujumla?
Mashabiki wangu wanaelewa Bomba Mbili wa viwango, si waga siku zote hatuhitaji bango. Siku zote tupepo wa viwango baba, hatuhitaji bango. Wanaelewa wenyewe, wanaelewa.
Godfrey Ambrose Mvula ni mwenyekiti wa mashindano ya SOMI Talent Search. Hapa anaeleza kinachofuata katika mashindano hayo.
Timu ambazo zimefanikiwa kuingia fainali ni timu ya Mji Mwema na watacheza na ndugu zao wa Mabatini, na pia timu ambazo zimefanikiwa kuingia kucheza kutafuta nafasi ya tatu ni Bomba Mbili ambao wametolewa leo, lakini pia watacheza na ndugu zao wa Ndilima ambao kesho wanaitafuta hiyo nafasi ya mshindi wa tatu.
Kutokana na jinsi mashindano yalivyo katika mechi zilizopita, unafikiri kesho watu watarajia fainali ya namna gani?
Mimi niseme kesho watarajie fainali nzuri, na bahati nzuri timu ambazo zimeingia au ambazo zilipata bahati kuingia kwenye nusu fainali ni timu zote bora. Kwa hiyo niseme tu kesho fainali itakuwa nzuri ya kukata na shoka.
Kwa majina naitwa Joel Ndunguru, katibu wa mbunge jimbo la Songea mjini. Kwanza kabisa napenda kuzipongeza timu zote ambazo zimeweza kuingia fainali na ambazo zitakwenda kupepetana hapo kesho. Tunawapa kama sisi kama ofisi ya mbunge tunatoa pongezi za kutosha kabisa. Jitihada zao ndizo ambazo zimewafikisha hapo walipo. Kesho tunategemea kuwa na fainali ambayo ni bora zaidi, kwa sababu ukiangalia vilabu vingi ambavyo vimeshiriki mashindano haya vina ubora wa hali ya juu. Nafikiri hata mwenyewe umeona timu inatoka, lakini bado unatamani kuendelea kuiona, lakini kwa sababu haiwezekani, lazima timu zitoke zibaki chache, ndio kama hivyo, inabidi zingine zitoke zingine zibaki. Timu ambazo zimebaki zina ubora wa hali ya juu. Wachezaji wana kiwango kizuri, wana nidhamu. Kwa naamini kabisa fainali ya kesho itakuwa fainali ya mfano sana kwenye mashindano mengi ambayo yanafanyika kwenye uwanja wa Sokoine.
Labda mashindano umeonaje toka tumeanza mpaka tumefikia leo na kesho tunaingia finali?
Mashindano kwa upande wetu tumeona ni mazuri sana kwa sababu mafanikio tumepata ni makubwa sana, tofauti na sisi tulivyotarajia. Tutarajia kwa mara ya kwanza tutapata mafanikio machache, lakini kwa kweli naweza kuthibitishia kabisa tumepata mafanikio kwa 100%. Tumefurahi sana na tumeridhishwa sana na kiwango cha timu zote, tumeridhishwa na mashabiki ambao wamejitokeza kuja kuangalia mpira, tumeridhishwa na marefa ambao wamejitolea kuja kuchezesha michuano hii, tumeridhishwa na viongozi kutoka chama cha soka cha wilaya Songea mjini kwa jitihada zao na kwa mapambano yao yote kuhakikisha mashindano yanakwenda kuwa mazuri, na kama tulivyoona mashindano kweli yamekuwa mazuri na yenye ubora. Vile vile kwa namna kipekee kabisa napenda kuwashukuru madiwani wote wa kata zote 21 kwa kuhakikisha wanatoa timu zinakuja kuja kushiriki mashindano haya. Kama nilivyosema, tulikuwa tunataka timu kutoka kwenye kata zote, na kama mlivyoona timu kwenye kata zote 21 zimetoa timu. Maana hii ni jitihada ya madiwani kuhakikisha timu zinakuja vijana wao kutoka kwenye kata zao wanakuja kushiriki ya mashindano. Na ni kweli napenda kuwapongeza sana kwa kujitoa kwao na waendelee. Hii SOMI Talent Search ina faida kubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo waendelee, na tutatafuta namna moja au nyingine kwa mwakani, kabla tujafanya maandalizi haya, tunaweza tukakaa na madiwani kuona namna gani ya kuweza kuboresha nini kiongezwe ili mashindano haya yaendelee kuwa bora. Kwa kwetu sisi kama ofisi ya mbunge tunawategemea sana madiwani, sababu wao ndio kiungo wa kwanza kuhakikisha mashindano yanaendelea kuwa makubwa na yanaendelea kufanikiwa. Kwa hilo tunapenda kusema tunawashukuru sana, tuendelee kushirikiana na tunaamini kabisa umoja wetu ndio utakao kutupelekea kuhakikisha vijana wengi wanapata fursa au ajira kupitia michezo.
Hapo kesho uwanja wa Sokoine utashuhudiwa fainali ya SOMI Talent Search 2021. Hapa mratibu wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation Reina Fida Rwezaula anaeleza zawadi za washindi katika fainali hiyo.
Kwanza nipende tu kuzipongeza zile timu zote ambazo zimefuzu kuingia nafasi ya fainali, na tunawatakia maandalizi mema, maana kesho ndo tunamaliza huu mtanange wetu. Labda niende moja kwa moja tu kwenye zawadi. Kesho mshindi wa kwanza atapata 500,000, kutakuwa kuna kikombe, lakini pia tutatoa vyeti vya ushiriki. Kwa nafasi ya pili atapata 200,000, na pia tutatoa cheti cha ushiriki wa hiyo timu, na mshindi wa tatu atapata 100,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Lakini pia tutakuwa na mchezaji bora ambaye atapewa jezi. Wale waliocheza 11 walioingia uwanjani watapata jezi, kaptula na t-shirt yake.
Ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi.